And it is very sad, ni huzuni mingi sana. Na mimi kama gavana wa hiyo family nasema we must have justice for Mwathi. Mtoto wa mtu hawezi uawa hivyo alafu it goes as business as usual. Hapo ni sawa? Ndamwĩrire niĩ ndirathekia mũndũ. Kila mtu afanye kazi yake, hakuna kitu tutaulizana. Lakini usipofanya kazi yako, wacha wengine wenye wako ready kufanyia wananchi kazi wafanye nini? Wafanye. So we shall not be doing that. Nilisikia kwa huzuni sana maneno ya kijana wetu mmoja wa hapa kaunti ya Nakuru kutoka Likia, ward ya Mau Narok, Njoro sub county, Mwathi, maneno ilipofanyika. And it is very sad, ni huzuni mingi sana. Na mimi kama gavana wa hiyo family nasema we must have justice for Mwathi. Mtoto wa mtu hawezi uawa hivyo alafu it goes as business as usual. Mwana ti nyau. Kana atia? Kwa hivyo hata mimi nasimama na hiyo familia na nataka nishikilie where I can to make sure tumepata justice kwa hiyo mtoto. Na wenye walimfanyia vitu mbaya kama wako after the investigation, they must face justice. Hakuna two ways about it. Si ndio hiyo? We must be a country ya yani maneno imefika imekuwa mbaya sana. It is terrible. Na tuendelee kuombea watoto wetu, si ndio? Kwa sababu kuna shida na families are suffering na kuna watu wamejifanya kama wanyama. Na so that wengine wenye wanafikiria wanaweza ua tu mtu na waendelee kuwalk bila anything, we must make examples ya wale wenye wamefanya maneno mbaya, so that mwingine kabla afanye chochote kwanza afikirie mara mbili mara tatu, si ndio hiyo? Kabisa.